Shalom watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Mchungaji Peter wa huduma ya Believers Ministry iliyoko jijini Dar es Salaam. Napenda nikushirikishe neno la Mungu muda na wakati kama huu popote pale ulipo, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu. Nataka nikwambie jambo. Iko nguvu ya ucheleweshaji kwenye maisha ya watu. Imechelewesha kazi zao, imechelewesha hatima zao. Wengine wamechelewa kufanya biashara zao, wengine wamerudishwa nyuma hata kwenye ujenzi mzima wa maisha yao. Na shetani ana nguvu ya kurudisha nyuma, lakini hawezi kuzuia maisha ya mtu yeyote. Shetani anaweza kuzuia hatima yako, lakini hawezi kufanya isifanikiwe. Na wako watakatifu ambao walizuiwa kwenye huduma zao, wako watumishi mbalimbali ambao walizuiwa kwenye huduma zao, wanavyofanya huduma namna hiyo sehemu fulani, mahali fulani, lakini shetani aliwazuia pamoja na upako waliokuwa nao. Ukimwangalia Mtume Paulo, alikuwa amejaa nguvu za Mungu, akahubiri kuliko mitume wote, lakini mwisho anataka kwenda kwa Wathesalonike kwa ajili ya kufanya huduma, shetani anamzuia, anaweka vizuizi, anamweka gerezani, anamweka kwenye mateso namna hiyo, ili asifike kwa wakati kwa watu wa Tesalonike. Shetani nia yake ni kuzuia maisha yako au maisha ya mtu asifike kwa wakati. Labda unaweza kukuta mtu anajenga, labda ni huduma, kuna mahali unaweza kuona unakwama, mambo hayaendi kwa sababu tu shetani ameweka vizuizi mambo yasiende, ameweka vizuizi usifanikiwe kwa wakati. Nataka nikupe siri ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, nawe unaniangalia saa hii kupitia chombo chochote kile unachokiangalia. Hii nguvu ya ucheleweshaji tunaweza kuiona katika sura ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, jinsi Paulo alivyotaka kwenda kuhubiri, lakini adui bado alimchelewesha, aliweka vikwazo. Maandiko yanasema wazi, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Paulo na watu wake wanaazimia kwenda kwa muda sahihi na wakati sahihi kwa Wathesalonike, lakini shetani anajiinua, analeta vikwazo, wanamkamata, wanamtia gerezani ili tu kazi ya Mungu isiende mbele. Hiyo ndio nguvu ya ucheleweshaji, power of delayment. Inamchelewesha mtu kufanya jambo kwa wakati, huku ameazimia kabisa, huku mtu huyo amefanya maombi. Lakini mtu mwenye nguvu za Mungu kama Paulo anajua kabisa hapa shetani ananichelewesha, lakini kusudi la kufanya kazi ya Mungu lazima litimie. Wengine wapo waliocheleweshwa eneo hilo, wakafika sehemu wakakata tamaa, na wengine wakaacha kabisa kuendelea mbele kwa sababu ya nguvu ya ucheleweshaji. Wengine wamechelewa kuolewa, wengine wamechelewa kujenga nyumba, hata wameweza kujenga zikafika mahali fulani, wamekata tamaa baada ya kukuta labda pesa haionekani. Lakini mtu wa Mungu ufanye nini sasa? Kuna mahali inabidi uombe na kuna mahali inabidi umwambie Mungu ili uweze kushindana na hii nguvu. Wakati unamwambia Mungu, chukue hatua sasa za kwenda mwenyewe kufanya. Kama ni eneo la huduma, kasimame mwenyewe, iwe kwa maombi, iwe kwa kufundisha, watu watakuja tu na utafanikiwa kuona ushindi na mafanikio makubwa eneo hilo. Sasa sio Paulo tu, kuna mtu mmoja aliitwa Daudi kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 17, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 28 hadi 30. Nasoma kama ninavyo maandiko. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili kuvitazama vita. Lakini haishii hapo tu. Eliabu anapomzuia Daudi kwenda kumuua Goliati, Daudi anajijua kabisa, nina nguvu ya Mungu, nina kitu ambacho nimekibeba kinaweza kwenda kumsambaratisha yule adui kwa sababu ya mamlaka ya jina la Bwana ambao nakwenda nalo. Lakini tazama vile vile anavyozungumza kakake Daudi ambaye ni Eliabu, anamzuia kwenda kupambana na Goliati, na watu wengine wanasikiliza kauli moja ya kakake Daudi ambaye ni Eliabu, nao wanazuia Daudi kwenda kule, hawajui kusudi la Mungu. Inawezekana ni wazazi wako, inawezekana ni mme wako, inawezekana ni mke wako akakuzuia wakati fulani Kufanya kazi ya Mungu au kusimama kwenye kusudi, lakini haijalishi kwamba kuzuia kwao kutakufanya wewe usifike kwa wakati, kuzuia kwao hakutakufanya wewe usitimize lile jambo. Cha kuangalia wewe, angalia Mungu, angalia jina la Bwana lenye uweza, ambalo lina nguvu, lina mamlaka, limebeba nguvu ya kwenda kutenda kule mbele. Haleluya! Usikate tamaa, wala isifike sehemu vikainuka vikwazo ukaona hufai, ukaona kama sio sehemu yako. Nataka nikwambie kitu kimoja saa hii mpendwa, simama, nenda mbele, wala usikate tamaa pale ulipokwazika, wala usikate tamaa pale uliposimamishwa, wala usikate tamaa pale walipokuzuia. Vizuizi havina budi kuja, lakini wajibu wa kutekeleza uko juu yako mpendwa. Simama mwenyewe kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba simama na somo hili, simama na msimamo huu, simama na jina la Bwana nyakati zote, wakati wote, popote. Hata kingetokea chochote kwa wakati wote, jua tu utafikia kwenye kusudi, utafikia kwenye maono yaliyokusudiwa, utafikia kwenye kazi ambayo Bwana amekutuma, utafikia kwenye lengo ambalo Mungu amekusudia ufike, kwa jina la Yesu. Hata kama umechelewa eneo la ndoa, amini kabisa ni wakati wako sahihi tu unakuja muda mfupi ujao. Walizuia tu, lakini hawatafanikiwa kukalisha hapo hapo. Utapita kitambo kidogo kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nawapenda sana. Haleluya, haleluya. Nataka niombe kwa ajili yako. Asante Mungu wangu na Baba yangu kwa ajili ya watu wako hawa ambao Bwana unasikia saa hii kutoka kwenye njia mbalimbali za kusikia neno lako. Ninawaombea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila nguvu ya ucheleweshaji kwa watumishi, kila nguvu ya ucheleweshaji kwenye maisha ya Wakristo, kuanzia sasa natamka iachilie maisha yao, iachilie maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Watu hawa sasa waondoke na kusimama kwa imani kwamba yote yawezekana. Roho Mtakatifu watie nguvu, wasaidie kwenda kwa wakati sahihi na kutenda kwa wakati sahihi, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Napatikana kwa namba ya simu 0767 53 63 80 na namba nyingine ya Tigo ni 0710 10 11 22. Tukutane huko kwa ajili ya ushauri na maombezi. Bwana akubariki sana. Amina.